Mtazamaji wa KTV, hiki ni kisa kilichoikumba familia moja ya Bi Maulid Abdallah Ali huko Nyerere kisiwani Unguja. Mama huyu mwenye watoto 6 amelazimika yeye na familia yake kuishi kwenye ghala baada ya kubaki bila makazi kufuatia nyumba yake kujawa maji baada ya mvua iliyonyesha kwa takriban dakika 20 tu na kuacha majonzi kwa kaya zipatazo 8 ikiwemo familia hii. Nimezungumza na Bahati Mohamed Ali, mtoto wa Bi Maulid, aliyeelezea hali halisi ilivyokuwa.
Mvua ilikuwa si kubwa, mvua ndogo tu ya saizi, lakini cha kushangaza maji hafla yalituingilia ndani, hatukupata kutoa kitu chochote kwenye ile nyumba. Na kawaida mvua zinakuwa zinanyesha, lakini mvua kubwa ambayo kuwa inatufanya tuhame maeneo haya ni mvua ya masika. Lakini mvua ilionyesha jana ni mvua ndogo tu, yani kama dakika 20 au dakika 15 maji tayari yameshajaa, hatuweza kutoa chochote. Wazazi walikuwa hawapo, milango yao wamefunga, vitu vyote ndani vimeharibika. Kwa hiyo kiufupi mafuriko yametuingilia, ndio kama hivyo mnavyoona hali. Tumepoteza kama mafriza, TV, vyakula ndani humo, polo za mchele imeharibika, vitu vidogo vidogo vya kawaida vya kuharibika pia vimeharibika, kwa sababu ilikuwa hatujui tutoe kipi tuweke wapi. Maji yalikuja mengi, yalituvamia kiufupi maji. Na hivi sasa tupo katika eneo hili hapa store ya magorogojo juu huko, mwenyewe anauza vitu, hii ni store, kwa hiyo katuhifadhi tu.
Mtazamaji wangu wa KTV, isingetosha sana kama tungeishia upande mmoja tu. Ndio maana nimeona haja ya kuzungumza pia na naibu sheha wa shehia ya Nyerere. Hakusita kuelezea.
Msiba umetukuta, naweza kusema msiba kwa sababu ya mafuriko makubwa. Ndani ya dakika 20 maji yameshajaa, yameshaingia hapa. Kwa hiyo mimi ni mkazi wa humu nyumba hii. Hii ni store tu ndo kama unavyoiona iko chafu. Kwa hiyo baadhi ya family sikuwa na jinsi wapi nitawapeleka, kwa sababu waziri wenyewe waheshimiwa wameshasema watu wahame. Si hatuna pa kupelekana kwa kifupi. Kwa hiyo tumesaidiana, ndo naona hali kama hii wamefikia kukaa humu store, jinsi hawajui waende wapi. Na mimi mwenyewe sijui niende wapi, lakini kwa kuwa nafasi iko kavu hivi na mimi kwa upande wa pili nimejihifadhi katika hali kama hii. Hiyo ndio nafasi kubwa ambayo nimeweza kuichukua kwa wananchi ambao wamenizunguka hapa karibu. Kubwa ni labda niwaambie kwamba watafute sehemu tu waondoke, kwa sababu hapa kaliki, na serikali kama serikali imeshatoa amri kwamba watu wote waondoke. Lakini amri tu kusema ondoka, unapokwenda unaweza ukashia barabarani. Kwa hifadhi yangu kwa baadhi ya watu ambao nimeweza kuwamiliki, nimeweza kufikishia hapa. Labda serikali kama serikali ingetoa eneo angalau tukapata hifadhi, kwa sababu hivyo unavyowaona vyakula pia vimezama. Sikwambii TV mambo ya mapambo, vyakula pia havipo. Ina maana hapa vyakula sijui vipatikane wapi. Tunaishi katika mazingira kama hayo, tunakunywa maji, tunangojea misaada tu watusaidie, lakini mpaka sasa hivi hatujapata kitu chochote.
Bado suluhu halisi ya hali kama hii inaaminika kutokuwa tayari na kutolewa kwa haraka kwa wakati unaofaa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.